Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shara'tu bitawhid al-ilahi mubasmila wa sa'akhtimu bi dhikri al-hamid mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzahu 'anil husri al-uquli takammula wa arsala fina Ahmadan haqqan qayyada nabiyan biiqami alwujudi min alula. Thumma salatu wa salam ala habibi Mustafa Muhammad bin Abdullah Rasulillahi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema zake mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitumia. Mwenyezi Mungu anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo kama mkitaka kuzijua kuzifanyia idadi neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo kwenu, la tuhsuha, wala hamtaweza kudhibiti. Kwa maana neema za Allah zilizopo kwenu ni nyingi mno. Na ukitaka kujua kama wewe una neema au hauna neema, basi jaribu kumwangalia yule ambaye aliyopo chini yako katika neema. Yule ambaye aliyopo chini yako katika neema, neema ya afya, neema ya kiuchumi, neema chochote kile, mwangalie yule ambaye wewe aliyopo chini yako, basi kuanzia hapo wewe utaona kwamba wewe una neema. Lakini vinginevyo basi utakuwa ni mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kujilinganisha na wale ambao pengine Mwenyezi Mungu amewanyanyua katika neema ya kiuchumi au kipato, ukaona kwamba wewe kwa nini upo chini. Hapana, hayo ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wakati wewe unafikiria kuyasema hayo au unasimama na kusema hivyo, basi mtazame yule ambaye pengine hivi sasa yuko Muhimbili au yuko Amana Hospital au Temeke Hospital, hamjui anaingia wala anayetoka kutokana na hali yake mbaya ya kiafya. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotushauri kwamba ukitaka kutambua kwamba wewe una neema au hauna neema, undhuru ila man huwa asfala minkum, basi mtazameni yule ambaye aliyopo chini yetu katika hali ya kiuchumi, katika hali ya kielimu, katika hali ya kiuchumi, aidha elimu au afya na vinginevyo. Mtazame yule ambaye aliyopo chini yako. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na maswahaba wake, maswahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in. Kuna maneno ambayo alikuwa amewaambia. Maneno yale, lengo na makusudio, alikuwa anawapa tahadhari kuwa katika vikazi au maskani kama tulivyozoea kuita, au jobless ambazo mara nyingi vijana wanakaa sehemu kama hizo, au sio vijana tu, mtu yeyote hata kama akiwa ni mtu wa makamo huwa anakaa sehemu kama hizo, pengine kuweza kubadilishana mawazo na kushauriana haya na yale. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amewaona maswahaba wake walikuwa wamekaa sehemu ambayo akawa ameona kwamba kuna hatari sehemu ile ambayo waliokuwa wamekaa au sehemu zile ambazo wamezoea kukaa katika kando kando za barabara au mabarabarani, basi kutakuwa kuna hatari, kwa maana watu kama si ucha Mungu watakaokuwa nao, inawezekana kila anayepita sehemu ile akawa anajadiliwa vibaya, kila anayepita sehemu ile kwamba muone alivyovaa yule, kila mtu akipita muone yule ana moja mbili tatu, akifanya mtu akipita mbona ana kadhaa na kadhaa na kadhaa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena hadithi hii imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri, akasema hivi: iyyakum waljulusa fi turuqat, kwamba ninakutahadharisheni au jiepusheni kukaa katika mabarabara au kando kando mwa barabara. Faqalu, masahaba wa Mtume wakasema kwa kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma lana budda natahaddathu fiha, yani baada ya Mtume kuwaambia jiepusheni sana na kukaa sehemu za kando kando za barabara. Jiepusheni sana kuweka vijiwe vyenu sehemu ambayo mabarabarani watakuwa wanapita watu mbalimbali, hizo sehemu muhimu mnajiepusha nazo. Basi wao maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa kama hawajaridhika na kuamua kuleta hoja ambayo wakataka Mtume aijibu. Baada ya hapo basi waweze kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa amewaamrisha. Wakasema, faqalu ma lana buddun natahaddathu fiha ya Rasulullah, ikiwa kama umetuambia tujiepushe sehemu katika kukaa sehemu ambazo zi kando kando ya barabara, pembezoni mwa barabara, ma lana buddun, sisi hatuna khiari, hatuna namna nyingine isipokuwa ni sehemu hizo tu ndio tunazipenda na ndio ambazo tumezizoea. Ya Rasulullah, tunafanyaje ikiwa kama hiyo hali ndivyo hivyo? Basi ikabidi maswahaba wasikilizie hoja au wasikilizie jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, fa idha abaitum ila almajlisi fa'atu at-tariqa haqqahu, basi ikiwa kama hakuna namna, yani nyinyi mnahisi kama itakuwa ni vigumu kukaa sehemu hizo, basi ipeni njia, ipeni barabara haki yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawataka maswahaba wale kuwa waipe barabara haki yake. Barabara huwa ina haki zake ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikwenda akazieleza. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama haqu tariq, tunaomba utujuze tuweze kuelewa, tufahamishe hiyo haki ya njia ni zipi, barabara ina haki gani? Mtume akasema, akazitaja katika haki za barabara au haki ya njia kwa ziko nne, na ilipo riwaya nyingine akaongezea mbili, akasema ghadhul basar. Jambo la kwanza kabisa, ukiwa umekaa sehemu kama hiyo, basi chunga kabisa, chunga, jitahidi au unatakiwa ghadhul basar, kuinamisha macho chini. Kuinamisha macho chini hii kwa maana haikusudiwi kuwa muda wote uwe wewe macho yako umeinamisha chini tu hivi, hasha wakalla. Isipokuwa kinachokusudiwa hapa ni kule mtu kuweza kujiepusha na kuangalia yale ya haramu, kule mtu kuona kwamba hautazami yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amefanyaje, amekukataza. Kwa hiyo ghadhul basar, kuinamisha macho chini. Ama jambo la pili, Mtume akasema wakaful adha, na kuondosha maudhi barabarani. Kwanza unatakiwa uweze kuinamisha macho chini, sio kila anayepita mtu pengine akawa anapita au kapita mwanadada pengine amevaa vibaya, amevaa nguo sio katika stara madhubuti, basi ukawa sasa unamwangalia macho, unamkodolea macho kutoka hatua anayotoka mpaka anafika usawa wako mpaka anamalizikia kuondoka huko. Hapana, hiyo sio katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, Mtume anasema kaful adha, kujizuia au kuondosha maudhi kwa watumiaji wa barabara hiyo. Maana hata kama ikiwa mtu amevaa vizuri, lakini tu ikiwa mmekaa watu pengine watano, sita, saba, watatu sehemu, alafu au hata mtu mmoja ukiwa umekaa, alafu mtu yule akawa anatokeza, basi wewe ukaanza kumpokea kwa kumkodolea macho kule anapotoka, ukawa unaendelea kumwangalia tu mpaka anafika usawa wako, unamwangalia tu mpaka anakwenda anamalizikia huko anapoenda anamalizika, basi wewe unamwangalia tu. Hii pia ni sehemu ya maudhi, kwani mtu yule atakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kuna jambo gani, kahisi kitu gani, aidha ananifananisha au ni nini? Basi ukiwa unakaa sehemu kama hizo, ondoa maudhi hayo, usiruhusu mwanya huo kumpa mtu tabu. Lakini pia katika kuondoa maudhi ya barabara au kuondoa maudhi ya barabarani au njia, basi pia hata ukiona kuna kitu ambacho ni hatarishi kipo pale, pengine kuna jiwe limekaa au kuna misumari, mtu pengine anapita na kipando chake cha baiskeli, pikipiki au gari, anaweza akapita hapo akahatarisha usalama wa chombo chake hicho, unatakiwa uweze kuondoa. Kuna jiwe limekaa pale, anaweza akapita mtu akajikwaa Na kupelekea kuanguka au kupata madhara, ondoa kaful adha. Kama utataka kuendelea kukaa barabarani, ukitaka kuendelea kufanya jobless vikao vyako sehemu ambazo ziko kando kando mwa barabara, basi haya ni masala ya kuyazingatia. Ama jambo la tatu, Mtume anasema waraddu salam, na kurejesha salamu. Atakapopita mtu akawasalimia, basi wajibu wenu kuwa wenye kurejesha salamu. Tena tunaambiwa kuwa kutoa salamu, kutanguliza kutoa salamu ni sunna, lakini kurejesha ni jambo la wajibu. Ukisalimiwa assalamu alaikum, basi ukaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena mtu akianza kwa ufupi wake ukamaliza wewe ukamalizia ukaitikia kwa urefu wake, inakuwa ni aula zaidi. Lakini pia usije ukapata uchochoro kuwa kama wewe umekaa sehemu hiyo akapita mtu akakusalimia, kisa tu hajakusalimia kwa salamu hii, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, kwa salamu hii ambayo ni salamu ya mafundisho ya Kiislamu, sema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe pengine mtu anayepita pale akakusalimia kwa habari zako au habari za kutwa au habari za saa hizi. Sasa wewe ukaona kama mimi siitikii, kisa tu hajanisalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasha wakalla, kufanya hivyo utakuwa umekosea, tena umepotea sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza salamu ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndiyo salamu ambayo alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapo hapo hakukataza salamu za kijamii ambazo sisi tunaendelea kusalimiana. Ukenda nchi zingine za Waarabu wana neno baada ya salamu alaikum wanakuambia ishlaunak, kaifa asbahta, kaifa al-umur na kadhalika. Lakini pia nasi tuna masalamu zetu ambazo zinaendelea, ambazo tunaendelea baada ya salamu hiyo utaweza kusalimia salamu zingine. Lakini isitoshe kwamba katika hiyo barabara uliokaa sehemu hiyo, sio kila anayepita ni mtu wa imani yako, sio watakaopita hapo wote ni Waislamu, basi lazima wakusalimie tu asalamu alaikum. Wapo wengine wanapita ni watu wa kawaida, watu wengine wenye dini tofauti, wapagani. Basi watu hao wote wakikusalimia, unayo haki ya kurejesha salamu, maadamu tu sio salamu ambayo itakayokupelekea wewe uweze kupata madhambi. Ni salamu ambazo za kawaida, basi wajibu wako uweza kuitikia. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika afshu salam, katika mfumo wa kupeana salamu, alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watu katika kusalimiana sio kama ni wajibu, isipokuwa ndio mapendekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema mtoto mdogo au mwenye umri mdogo atakapomuona mwenye umri mkubwa, basi yule mtoto mdogo na anatakiwa aanze kuitoa salamu kwa kumtolea salamu mtu mzima. Lakini lingine akasema yule ambaye anayepita njia basi anatakiwa amsalimie yule ambaye aliyekaa. Kwa hiyo kama unapita sehemu basi ukaona watu wamekaa au mtu mmoja, basi wewe ambaye unayepita basi ndio mwenye haki zaidi ya kuweza kutoa salamu kwa kumsalimia yule aliyekaa. Haikatazwi hata yule aliyekaa akaanza salamu kumsalimia anayepita, lakini wajibu au la zaidi ni bora zaidi kuanza yule anayepita njia kumsalimia aliyekaa. Lakini pia akaelekeza akasema hata yule ambaye yupo katika kipando basi atamsalimia yule ambaye anayekwenda kwa miguu. Yule ambaye anatumia kipando chochote kile alichojaliwa, aidha baskeli au pikipiki au gari, basi ataanza kutolea salamu yule ambaye aliyekaa. Lakini pia akaelekeza tena Mtume akasema kwa wale ambao wako group wanatembea kwa makundi, pengine wako watu watatu au watu watano, basi wale wachache wataanza kuwatolea salamu wale ambao walikuwa ni wengi. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakapokuwa umekaa katika kijiwe chako, mtu ambaye atakayekuwa anazijua procedure hizi, taratibu hizi, basi ataanza kukutolea salamu wewe, kwa maana yeye anapita njia. Akikutolea salamu, basi wajibu wako kuweza kuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, au ikiwa ni salamu zetu za kawaida za kijamii ambazo pengine ambazo ni tunasalimiana na si haramu, salamu ambazo zinajenga upendo, zinajenga mahaba, basi unatakiwa tu uitikie kwamba ni habari za sasa hivi, itikia. Sio kama umeamua tu kukaa kimya sehemu hiyo, itakuwa sio haki ya njia. Njia unatakiwa uipe haki yake, mojawapo ni kurejesha salamu za wale ambao walikuwa wanakusalimia. Ama jambo la nne akasema wal amru bil ma'rufi wa nahyun 'anil munkar, Jambo lingine la nne, Mtume ameelekeza mtakapokuwa mmekaa sehemu hiyo katika vijiwe vyenu, basi jitahidini, hakikisheni mnaamrisha mema, mnaamrisha mazuri sehemu hiyo, wanahayun anil munkar, na mnakataza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyakataza. Katazeni munkar, sio mnakaa sehemu mnawakuta watu wanazozana, basi nyinyi mnaamua kuwaacha tu. Mnawakuta watoto wanapigana kutoka shule, pengine wamefika katika jobless yenu hapo sehemu, nyinyi mmekaa, basi ndio kwanza nyinyi mkaanza kwamba kuwachonganisha. Kufanya hivyo mnakwenda kinyume kabisa na utaratibu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sharti za watu kuweza kuweka vijiwe vyao kando kando mwa barabara. Lakini pia ipo hadithi nyingine, ipo riwaya nyingine imekuja, Mtume anasema mtakapokuwa mmekaa sehemu kama hiyo katika jobless, basi akaja mtu, idha jaakum shakhsun, atakapokujieni mtu, faqala, akasema niongozeni, daluni ala almahali fulani, jamani mimi nimepotea, niomba nijulisheni sehemu fulani. Basi pia wajibu wako wewe ulikaa hapo kuweza kumwelekeza kwamba pita njia fulani, pita njia fulani, utafika kwa mtu fulani. Au akasema daluni ala baiti fulani, nielekeze katika nyumba ya mtu fulani. Basi unatakiwa pia ufanyeje? Uweze kumwelekeza katika haki yako, na si katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuandika bango lako. Manake ukienda sehemu zingine, baadhi ya mijini wanakuambia kabisa kuwa kuuliza 200 kuelekezwa jelo. Jambo ambalo sio katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume akaendelea akasema, endapo kama utamuona mpita njia anapita hapo sehemu uliyokaa, ukamwona mpita njia anapita, basi unatakiwa uweze kumwambia kama huko anapokwenda kuna hatari, pengine barabara huko anapokwenda haitoki, barabara imefungwa, au pengine kuna mbwa wakali, au pengine kuna hatari yoyote ambayo itamhatarisha usalama wake, basi unatakiwa uweze kumwambia ya fulani, wewe fulani unapita njia, ihdhir indaka kadha, chukua tahadhari, uko unakuelekea kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, au amamaka kadha wa kadha, au mbele yako kuna jambo moja, mbili, tatu. Tukiishi hivi ndio tunaishi kwa kupata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Allah mtukufu atuafikishe kuyasikia na kuyatekeleza yale ambayo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna natawaqaf, wa billahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum.